Habari za leo rafiki zangu. Kwa majina naitwa Bruno Alison Mangwale, natokea kampuni ya LIPIA Business Consultants, kampuni ya Kitanzania, kampuni inayojihusisha na masuala ya ushauri wa biashara pamoja na uendeshaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa siku ya leo naomba nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu ama mazungumzo yetu yanahusiana na uendeshaji wa biashara ama uendeshaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Na mada yetu ya siku ya leo ni namna ya kuomba ruzuku kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ama asasi za kiraia. Wote tunafahamu kwamba katika nchi yetu usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali unayataka mashirika hayo kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika jamii pasipo kulenga kupata faida. Wajibu wao ni kutekeleza miradi mbalimbali yenye lengo la kuondoa ama kupunguza tatizo fulani lililopo katika jamii ama kuchochea tabia ama hali fulani ambayo ina mchango chanya katika jamii husika. Lakini pamoja na malengo hayo mazuri, wengi tunafahamu na tumeshuhudia mashirika mengi ama asasi nyingi za kiraia zimekuwa zikianzishwa, lakini baada ya muda mfupi zinapotea na zinashindwa kuendelea. Hii ni sababu kwa sababu yao kubwa ni kukosa rasilimali ambazo zingeweza kuwasaidia katika utekelezaji wa miradi pamoja na uendeshaji wa shughuli za kila siku za ofisi. Kwa siku ya leo nataka tujipe nafasi ya kuzungumza ama kujadili kwa kifupi kuhusiana na taratibu na kanuni za uombaji pamoja na utoaji wa ruzuku ama grant ambazo hutolewa na wadau mbalimbali wa maendeleo. Nitaeleza baadhi ya kanuni, lakini ni dhahiri kwamba yawezekana kukawa na utaratibu tofauti kati ya mdau mmoja na mdau mwingine. Lakini hizi ambazo nitazieleza ni zile ambazo zina almost zinawagusa ama zinasimamia ama zinaongoza utoaji wa ruzuku kwa ajili ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Jambo la kwanza ama kanuni ya kwanza ni kwamba utoaji wa ruzuku unapaswa kuwa wa wazi. Yaani umma unapaswa kufahamu kuhusiana na uwepo wa ruzuku pamoja na taratibu na vigezo vya upataji wa hiyo ruzuku. Lakini jambo la pili, utoaji wa ruzuku unapaswa kuwa wa usawa. Ruzuku unapaswa kutolewa pasipokuwa na upendeleo. Unapaswa kutolewa kwa usawa, pasipo upendeleo, lakini kwa hali ya ushindani pale ambapo inabidi. Pamoja na hayo, naomba nieleze kwa kifupi kuhusiana na hatua ambazo mashirika mengi ama wafadhili wengi wamekuwa wakizifuata katika utoaji wa ruzuku za mashirika sio ya serikali ama asasi mbalimbali za kiraia. Hatua ya kwanza ambayo inafanyika ni utoaji wa matangazo. Wafadhili wanatoa matangazo, na kwa sasa matangazo mengi huwa yanatolewa kwa njia ya mitandao. Kama tunavyofahamu, kutokana na ukuaji wa teknolojia, utapata matangazo haya kwenye tovuti ama kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya mfadhili huyo. Na katika matangazo utaweza kupata taarifa muhimu ambazo ni cha kwanza utapaswa kuona kwamba je, ufadhili huu ambao umetangazwa unalenga kwenye sekta gani? Lakini pia kipaumbele chake ni nini? Tatu, walengwa wakubwa ni akina nani? Lakini kingine ni vigezo. Vigezo gani ambavyo vitatumika katika kuhakiki ama kuwachuja waombaji? Kitu cha mwisho, sio kwa umuhimu lakini ni kuhusiana na procedure za uombaji, hatua za uombaji. Muombaji anapaswa kuzingatia nini wakati wa kuomba, anaomba, ataomba kwa njia gani? Lakini pia mwisho wa maombi ni nini, na kama kuna nyaraka muhimu za kuambatisha basi utaziona kwenye tangazo, pamoja na taarifa nyingine muhimu ambazo ni muhimu kwa muombaji kuzipata ama kuzijua. Lakini hatua inayofuata ama hatua ya pili ni kwa waombaji kuomba na mfadhili kupitia maombi na kuhakiki ili kuweza kubaini kwamba ni nani ambaye anastahili kupata na nani ambaye hastahili kupata. Hatua ya tatu baada ya uhakiki ni kuwapata wenye vigezo vya kupata ruzuku pamoja na kuwapa utaratibu wa kuingia makubaliano ama kusaini mkataba. Na ikumbuke kwamba kwenye kusaini mkataba, mkataba unakuwa na majukumu, unakuwa na wajibu kwa pande zote mbili, upande wa mtoaji wa fedha, lakini pia upande wa mpokeaji wa fedha. Kwa kunakuwa na kila mmoja atakuwa na wajibu wake katika utekelezaji wa ule mradi. Hatua ya mwisho ni utoaji wa fedha. Utoaji wa fedha ambapo asasi ama shirika atapokea fedha na kwenda kutekeleza mradi kama alivyokuwa ameomba. Hatua ya mwisho kabisa sasa ni mfadhili kufuatilia na kujua maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo, ambapo mara nyingi wafadhili atakagua vitu mbalimbali, atakagua malengo ya mradi, Lakini pia ataangalia ushirikishaji wa jamii pamoja na taasisi nyingine za kiserikali ama taasisi za mamlaka katika utekelezaji wa mradi huo. Lakini vile vile ataangalia uandaaji wa taarifa, usimamizi wa fedha na mambo mengine ambayo yalikuwa yamekubaliana katika hatua za awali za mkataba wa fedha hizo. Ndugu mtazamaji, tuna mambo mengi ya kujifunza katika sekta ya usimamizi wa mashirika, asasi za kiraia pamoja na uombaji wa ruzuku. Lakini kwa siku ya leo naomba tuishie hapa, lakini kwa taarifa zaidi, ushauri na mwongozo unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ya kampuni yetu ya Lipia Business Consultants, ama unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye skrini hapo juu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Nikukaribishe tena wakati mwingine katika vipindi vyetu vya Lipia Business Consultants. Mungu akubariki.